Kwa kusudia yana ngazi, yana tofauti, yani zile fact jinsi tukio lilivyotokea ina category hiyo hilo kosa kwa kwenye ngazi gani, kwa maana ya adhabu. Lakini ni kosa ambalo tofauti tofauti, ukiwa bila kusudia adhabu ya juu ni kunyongwa. Adhabu yake ni moja tu, hamna juu wala chini. Ukiwa bila kukusudia, ukiwa kwa kukusudia ni kunyongwa mpaka kufa. Ukiwa bila kukusudia kuna ngazi za adhabu kuanzia kifungo cha kabisa, kifungo cha nje mpaka adhabu ya juu ambayo ni kifungo cha maisha. Sasa kinachopelekea uwe kwenye kundi lipi la adhabu, namna kosa lilivyotokea. Sio kila bahati mbaya inasamehewa. Kwa mfano mtu anaamua, chukua mfano mtu amegombana, alafu mtu anamkata panga mtu kichwani. Kichwani sehemu sensitive au shingoni, na mtu akafa. Inawezekana kweli kwa sababu inatokana kwenye ugomvi ni hajaua bila kukusudia. Lakini sasa alipiga wapi huyo mtu? Ni mazingira gani yalikuwaje? Yanapelekea kuamua adhabu. Kwa hiyo namna mambo yalivyo ndio yanapelekea adhabu iweje kwenye makosa namna hiyo.
Lakini wakili, nyinyi mmeangalia vigezo hivyo, lakini je, ingekuwa ni mtu ameua kwa silaha ingekuwaje?
Sasa hiyo hata kama ni silaha ilitumika, hoja ya kwanza tunajiuliza, kifo kimetokana na mazingira ambayo ni ya makusudi au sio makusudi? Kama ni makusudi, hata kama sio silaha, hata kama tu kingine chochote kile, itakuwa ni kosa ile kuua kwa kukusudia, ambako ili mashahidi wasikilizwe na mahakama iamue, ukithibitika utanyongwa mpaka kufa. Lakini kama kuna mazingira kwamba labda kifo ni ugomvi kama hicho mazingira ya leo, yani mazingira ndio yanayokupicha kwamba hili jambo la kusudia au kutokusudia. Sasa nikiambia kwenye kutokusudia nako pia kuna categories sasa. Sasa kwa kinacho determine yote ni fact of the case, yale mambo yaliyotokea ndani ya kesi yenyewe.
Sawa. Pengine mheshimiwa, katika hotuba yako umezungumzia ufanisi wa mahakama. Umekiri kwamba sasa hivi mahakama zina ufanisi kwenye utendaji haki. Pengine kwa summary tu ya kile ambacho umekizungumza, nini ambacho unakiona?
Kwa maana ya mahakama hakuna ubishi kweli. Toka mwaka huu mmoja na mwaka mmoja plus wa mahakama kuu. Mahakama kuu imepush sana mahakama zetu za chini. Kwa sababu mahakama kuu, kwa mahakama kuu hapo ina maana mahakama ya mkoa imekuwa answerable, mahakama za wilaya zote za wilaya zetu zote na mahakama za mwanzo. Sasa mahakama kuu imepelekea mazingira ya ufanisi wa hali ya juu sana kwa mahakama za yenyewe, mahakama kuu na mahakama za chini. Hapo tunaangalia vitu gani? Tunaangalia muda wa mashtaka kukaa mahakamani. Back then mtu anakaa mahakamani miaka mitatu minne kwenye kesi moja. Sasa hivi umesikia msemaji anakuambia wamejiwekea kwenye mahakama kuu au level yao kesi ikae miezi 6. Wakati kwenye mahakama zingine kuu level ni ya juu ni miaka 2. Na wengine wanakaa zaidi ya miaka 2. Umeona mahakama za mwanzo leo kesi ni less than chini ya miaka 3. Chini mpaka wiki moja kesi inaamuliwa. Sasa maana yake nini? Tunadhana kwamba mtu yote anapokuwa ametuhumiwa anapaswa kutendewa kama mtu ambaye hana kosa mpaka mahakama imtie hatiani. Sasa ukikaa naye muda mrefu ni kama unamwadhibu. Ni bora umpeleke mahakamani muda mfupi malizike. Lakini leo unaishi pia ya pili. Nakala za hukumu zinapatikana kwa wakati sana sasa hizi. Mienendo ya mashauri inapatikana kwa wakati. Punctuality imekuwa ni kubwa sana. Hakuna maahirisho ya kesi bila sababu za msingi. Mawakili nao uzembe wao, yani kila mtu anaona kwa sehemu yake. Yaani mahakama kama kiungo amekuwa cross, amekuwa check and balance. Kila mtu anafanya wajibu wake ipasavyo. Na kwa kufanya hivyo sasa tuna push swala lake kwa sababu kila mtu anafanya wajibu wake na mahakamani hakuna jambo linaendelea kinyume.
Wiki ya sheria leo ni siku ya sheria. Tumekuwa na wiki nzima ya sheria, lakini leo ndio tumehitimisha, ni siku ya sheria. Na kwa upande wa jeshi la polisi, kwanza kabisa tumeshirikiana na mahakama kwa maana katika utoaji wa elimu, na sisi tuseme kwamba japokuwa tumehitimisha hii wiki ya sheria au siku ya sheria, sisi jeshi la polisi tunaendelea na elimu na kuelimishana, kuelimisha jamii kuhusiana na mapambano dhidi ya uhalifu. Jaji mfawidhi kanda ya Manyara amesisitiza kwa upande wa jeshi la polisi swala zima la uwekaji wa mahabusu kukaa kwa muda mrefu na vile vile upelelezi kwa wakati. Ameweza kupongeza kwa baadhi ya kesi ambazo tumepelelezwa kwa wakati ndani ya miezi 6, chini ya miezi 6, kesi karibia takribani 4 tumeweza kufanya vizuri sana kesi za mauaji ambazo zimechukua muda mfupi ndani ya miezi 6. Kwa hiyo amepongeza sana na ameomba tuendeleze jitihada hizo kupeleleza au kuchunguza kwa wakati, lakini akawa amesisitiza na ukaaji wa mahabusu kwa muda mrefu. Jaribu hivyo vitu havihitaji fedha. Amesisitiza zaidi kwamba ni kubadilika kimtazamo, kifikra, ili kuweza kuongeza utendaji zaidi, kwamba tutafanya vizuri lakini tuongeze utendaji zaidi katika kubadilisha fikra na mitazamo kwa vile vitu au kwa masuala ambayo yanahusiana na fedha. Hayo yanaweza kusubiria bajeti na fedha, na yanayohitaji sheria, sheria zinaandaliwa. Lakini kikubwa alikuwa anaangalia mapendekezo ya tume ya haki jinai ambayo ilianzishwa, ambayo ilikuwa inasimamiwa na Mheshimiwa Jaji Chande Othman. Kwa hiyo yale ndiyo alikuwa akirejea na kutukumbusha kwa maeneo mbalimbali, lakini kwa upande wa jeshi la polisi ndio hayo maeneo tuliyohimizwa: utekelezaji wa wakati, uwekaji wa mahabusu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba jeshi la polisi mkoa wa Manyara tumechukua ushauri ambao umetolewa na Mheshimiwa Jaji Mfawidhi na tutaufanyia kazi, kwanza kwa kuelimisha askari wetu, maofisa, wakaguzi na askari wa vyombo mbalimbali, kutoa elimu, kufanya vikao, kufundisha ili waweze kuwa na weledi katika utendaji wa kazi. Lakini sisi bado tuna kauli mbiu yetu ya jeshi la polisi ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Na mafanikio ya upatikanaji wa haki yataendana na kauli mbiu ya nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Hilo la uelimishaji. Lakini pili, tutahakikisha kwamba kwanza kabla tukielimisha tunajua kwamba watu watabadilika kifikra na kimitazamo kupitia elimu. Lakini pili, tumeshapanga kuwa na vikao kazi kati ya ofisi ya mashtaka. Wiki ijayo tutakuwa na vikao kazi ofisi ya mashtaka na jeshi la polisi, kwa maana tutakuwa na vikao vya pamoja kuangalia namna bora ya kukamilisha yale matakwa au mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Kwa hiyo tutakuwa na vikao wiki ijayo. Hii yote ni katika kuboresha au kuharakisha utekelezaji wa mapendekezo yaliyotolewa na Tume ya Haki Jinai. Na niseme kwamba elimu tu sio kwa askari, tutaendelea vile vile pia kutoa elimu kwa wananchi kupitia falsafa yetu ya polisi jamii na ulinzi shirikishi. Kwa hiyo hiyo linaendana, wananchi wataendelea kupata elimu ili at least waweze kujua haki lakini na wajibu. Sababu tunajua haya mambo yote yanaendana na wajibu na haki. Wajibu kwa jeshi la polisi, lakini kuna wajibu wa wananchi katika kuhakikisha kwamba wanapata haki. Haki haiji bila kuwa na wajibu. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tutatekeleza wajibu wetu, lakini na wananchi watekeleze wajibu wao ili haki iweze kupatikana na ipatikane kwa wakati.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.